Napenda nizungumze nukta moja muhimu sana. Naanza kwa kuuliza suali. Je, Muislamu ashikwa au aambukizwa na maradhi ya coronavirus? Hakika kuna maneno mingi sana yanayozunguka mitaani. Kuna mazungumzo na stori nyingi zinazoelezwa katika mitandao. Wengine wasema kuwa Muislamu, madamu wewe ni Muislamu, maradhi haya hayakupati. Jawabu ni kuwa coronavirus haitegui rangi, haitagui kabila, haitagui dini, haitagui jamii, haitagui bara wala bahari. Mwanadamu yoyote aweza kushikwa na maradhi ya coronavirus. Tofauti ya Muislamu na asokuwa Muislamu ni imani ya qadar. Kafiri au asokuwa na dini, yeye haamini kama kuna Mungu, lakini Muislamu aamini kuwa kul lan yusibana illa ma kataballahu lana, hakuna kinachotupata isipokuwa kile ambacho kwamba Mola ashapanga. Uislamu umekuja kutupatia suluhisho ya mambo mingi sana. La kwanza ilikuwa tukidharauliwa tunapozungumzia tahara, kujinadhifisha. Watu wenda mpaka kwenye mwezi, nyinyi mko katika tahara na maji na sampuli ya maji. Lakini leo wamefahamu kuwa utahara ndio kitu cha msingi ambacho chaweza kuwakinga watu na maradhi ya coronavirus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuchelewa kabisa, bali alitangulia akituambia fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin, kwa Mwenyezi Mungu awapenda watu wanaojitahirisha. Tukiambiwa tusafishe mikono yetu kila baada ya muda, Uislamu ulitangulia kutufundisha kuwa kila tukitaka kutawadha, kuswali tutawadhe, na katika kutawadha hatuoshi mikono peke yake. Tukitawadha tuosha kuanzia uso, mikono, viganja, kichwa mpaka miguu. Huu ndio Uislamu mzuri ambao kwamba umekuja na shumulia na kukusanya kila kitu ambacho kwamba anachokihitaji mwanadamu. Leo ikiwa zatoka karar, yatoka maamuzi wa maiti zisikae mochari, Uislamu kabla miaka karne 1400 Muislamu akishakufa ni kuzikwa, hakuna kuwekwa. Huu ndio Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam nathibitisha kuwa kunao maambukizi. Tusizungumze khurafat kuwa madamu Muislamu mimi sishikwe na coronavirus. Waweza kushikwa pia, mimi na wewe twaweza kushikwa na maradhi kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na wafdi wa Thaqif, walikuja kwa lengo la kumbai, kumkubali, kumchagua kama kiongozi. Wakataka kumpatia mkono, wote wakakubali wachukue mkono wake. Mtume akawapatia mkono, isipokuwa mmoja aliambia huyu ana maradhi ya judham. Judham ni ukoma, sampuli ya maradhi ya kuambukiza. Mtume akamwambia haina haja, wewe nimekubali bai'a yako, haina haja kugusana mkono wangu na wako. Huu ndio Uislamu. Tusiketi na ndoto, tusikae na maneno na mawazo na fikra kuwa haya maradhi ni ya watu fulani, si ya watu fulani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alitufundisha mingi. Zilipokuja sampuli za maradhi tofauti tofauti, mfano ukimwi. Ukimwi ni maradhi yanayosababishwa Na watu kufanya ngono kiholela. Lakini Uislamu umetangulia ikituambia la taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Hunu ndio Uislamu, umetuletea kila kitu waziwazi na kila kitu imetuletea suluhisho. Tukiufuata Uislamu, tukiwa Waislamu, basi hatuwezi kuhangaishwa na lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mingi na mingi. Lao twarudi kuisoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lao twarudi kuisoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukio hili limekuja baada ya mwanadamu kuwa na kibri, baada ya mwanadamu kupita mipaka, baada ya mwanadamu kujikua kwa sayansi, baada ya mwanadamu kujiona amefika mpaka kwenye mwezi, baada ya mwanadamu kujiona ameweza kutengeza rocket, baada ya mwanadamu kujiona kwa yeye aweza kumtengeza mpaka robot ambaye atakuwa na akili na ataweza kuzungumza na ataweza kuamrishwa jambo afanye. Wamesahau kwa wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua maskari ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo Mwenyezi Mungu amejalia kidudu ambacho hata hakionekani na macho ya kawaida kimekuja kutetemesha ulimwengu mzima, kimekuja kuangamiza iktisad, economy ya dunia nzima. Kidudu ambacho hata jito la kawaida hakioni. Ewe mwanadamu, ewe mwenye kibri, ewe uliojikua, ewe uliojiona una elimu, una pesa, nchi kubwa kubwa, kila mmoja sasa hivi hajui aeleze vipi hasara iliyompata. Imekuwa huyu ataka kutengeneza chanjo ya kuweza kuikinga na maradhi haya. Nchi kubwa kubwa, kila mmoja adai ataka yeye ile nafasi aipate yeye. Mjerumani atakutengeneza, Mchina atakutengeneza, Mwamerika atakutengeneza, lakini sisi maal asafi shadid, ulimwengu wetu hata hatuko kamwe katika ile listi ya watu ambao waweza nao wakaupatia ulimwengu, wakampatia mwanadamu suluhisho au msaada, kumaanisha tuko mbali kabisa. Waislamu, turudini kwa Mola wetu, tusijisahau, tusijikue. Sisi ni wanyonge, sisi ni dhaifu, sisi hatuna la kusema isipokuwa la haula wala quwata, hakuna hila wala hakuna nguvu isipokuwa kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie ni wenye kusikiliza mazuri na kuyafuata, atuepushe na kila majanga, atuletee kila la kheri. Mwenyezi Mungu atutakabalie yote tunayoyafanya. Nashukuru sana kwa kunipa masikio yenu nikaweza kuyazungumza haya. Hakuna atakayekuwalipa isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.